Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemtangaza rasmi Bwana Pandauyaga Habibu kurithi kiti cha udiwani katika kata ya Ndevelwa iliyopo manispaa ya Tabora baada ya kumalizika kwa mchakato wa uchaguzi mdogo wa kidemokrasia kwa wananchi ambao umefanyika siku ya jana Machi 20 ya mwaka 2024. Mgombea huyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameibuka kidedea kwa kujizolea kura 2608 ambayo ni sawa na asilimia 97 ya idadi ya wapiga kura waliojitokeza kushiriki zoezi hilo. Wakati akitangaza matokeo ya uchaguzi huo ambayo yamesubiriwa mpaka nyakati za usiku, msimamizi mkuu wa uchaguzi jimbo la Tabora Elias Kayandabila amesema jumla ya vyama 7 vya kisiasa vimeshiriki uchaguzi huo.
Wagombea na alama walizozipata ni kama ifuatavyo. Mgombea wa AAFP Bi Habiba M Bunduki amepata kura 10. Bwana Francis J Kategile wa CCK amepata kura 14. Bwana Pandauyaga N Habib wa CCM amepata kura 2608. Bwana Idi M Kiwisuka wa DP amepata kura 14. Bwana Sihaba S Lupala NRA amepata kura 5. Bi Margaret L Kiruguro wa NCCR Mageuzi amepata kura 21. Na Safia M Murenga wa UDP alipata kura 13. Kwa maana hiyo, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 82A cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya sura ile ya 292 kinanipa mamlaka ya kuweza kutangaza mshindi baada ya kuwa tumesikia matokeo. Na kwa muktadha huo natamka sasa rasmi kwamba ndugu Pandauyaga N Habib wa CCM ambaye ameweza kuongoza kwa kura, aliyepata kura 2608 ambazo ni ukipiga kwa asilimia ni asilimia 97 ya kura zilizopigwa, namtangaza rasmi sasa kuwa mshindi wa uchaguzi mdogo tuliofanya leo, na anatamka rasmi sasa kwamba ndiye atakuwa mwakilishi wetu kwa nafasi ya udiwani kwenye kata yetu ya Ndevelwa.
Mapema wakati zoezi la kupiga kura likiendelea, baadhi ya wananchi ambao wameshiriki zoezi la kuchagua diwani wameyaeleza matamanio yao ya kimaendeleo baada ya diwani kuingia madarakani.
Tunamhitaji aturekebishie miundombinu kama vile barabara mbaya, maji, umeme, zahanati na shule pia.
Changamoto zinazotuumiza, cha kwanza maji, cha pili barabara za mitaa, hata barabara kubwa, maana sasa hivi magari makubwa hayapiti, yanatumia njia ndefu. Umeme pia tunasumbuka.
Diwani mwenyewe ndo huyu sasa, Pandauyaga Habibu aliyetangazwa kuwa mshindi. Swali ni je, kwa namna gani sasa anakwenda kutatua kero hizo za wananchi wake?
Na vyote hivyo tunaenda kuvitekeleza kama Chama cha Mapinduzi. Na ukizingatia sio kwamba miundombinu tulikuwa tujatengeneza kama Chama cha Mapinduzi, isipokuwa ni kutokana na hali ya hewa ya mwaka huu ambao Watanzania wote mnaiona, mvua ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo baadhi ya miundombinu sio kwamba hatukutengeneza kama Chama cha Mapinduzi, ilikuwa imetengenezwa, sema iliharibiwa na mvua ambazo zimeenda kunyesha mwaka huu. Tunaiahidi kwamba tunaenda kuzikarabati na kuzitengeneza upya tena.
Hata hivyo, mchakato wa uchaguzi mdogo katika kata ya Ndevelwa umejumuisha wapiga kura 2686 Kati ya wapiga kura 5264 waliojiandikisha kupiga kura. Itakumbukwa pia uchaguzi huo mdogo katika kata ya Ndevelwa umefuata baada ya aliyekuwa diwani wa kata hiyo Selemani Maganga kufariki dunia miezi mitatu iliyopita. Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Ali Kasheshi Wasafi News.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.